Walichukua mabati 35 colored black na wakaenda na hizo mabati remember.
No, Janabi, usi mind mabati is affordable. There are some things mi naambia Janabi, there are some things that are not not worth fighting for.
Yeah. But wacha nikwambie Big Daddy, I want to say this thing.
Usi nini, ngoja mali safi, usibishane na yeye.
Mapolisi mapolisi wa Kenya mapolisi wait, kama we polisi, kama we polisi ulienda but let me say this thing, kama we ni polisi uli escort Cindy kuchukua mabati kwa kina Janabi, you are very stupid.
Wachana na yeye, wacha achukue mabati. Mabati is mabati is nothing.
Because who give you authority ya kwenda kuchukua hiyo mabati?
And we share And we share the amount.
And what is the case?
Tulishare amount. Pesa yangu nilikuwa napata Facebook. Nilimpea hata hiyo time tulikuwa tunaenda matanga ya sister yako, I'm sorry. Hiyo time tulikuwa tunaenda nini matanga ya sister yako, tulikuwa na King Master na Chicha. Aliniweka na pressure kwa gari. Unanitumia hiyo pesa ama because tulifaa kutoka kwako then tuende Kisumu tununue hizo mabati. Nilitoa pesa. So I'm very surprised tulikuwa tumepeleka watoto huko KFC kukula. Then brother yangu ananipigia Cindy amekuja kwetu na mapolisi saba including the OCS. Unaona, hata wamechukua bila hata rishi. Mimi sina shida. Yeah.
Ulikuwa mabati wapi Janabi? Mabati ilikuwa wapi?
Mabati ilikuwa kwa nyumba ya mamangu, tulinunua Kisumu.
Wakaingia mpaka wakatoa.
Emu nipeleke na mtaratara.
Ati alete hiyo namba.
Kumbe mambo ni mazito namna hii.
Ati nilikuwa na chat na bradangu.
Wewe usije ukatukana Cindy hapa na kublock sasa hivi.
Ati mi nilijua hadi ni mboka anakula pesa za Coastal. Hadi mama yake mwenyewe alisema. Nifanye aje?
Ngoja.
Ni reduce light.
Reduce kidogo. Guys, kama nyinyi ni mahaters wa Cindy msije mkaandika hapa, nitawablock one by one. Sawa?
Thank you, lawyer. Sahi mimi wananiongelea nikifungua live mi ni mbaya.
Yeah. Umefanya vizuri kuchukua jasho lako. Mabati ni ya kwako Cindy, wasikupange. Nipeleke na mtaratara.
Si mnaona venye alikuwa ananiambia nakuja hapo saa 7. Saa 7 ya usiku.
Nisomee vizuri, sogeza mbele tupeleke ehe. Tusomee, wewe ndio mliongea.
Alikuwa ananiambia anakuja, unaona?
Ehe, naona.
Na come 1 p.m. Hii tuliongea kitambo, ananiambia nipigie, mimi ni bwanako. Na nini alikuwa ananipigia na Airtel.
Ala.
Hii namba alinicreatia. Alicreate namba ya Airtel kufungua nayo account. Akaniambia nipigie juu mi nilikuwa nadhani ni TikTokers. Akaniambia nipigie ni bwanako na Kijaluo. Haya, sasa hiyo namba tulikuwa tuna chat nao WhatsApp. Akaniambia nakuja 10 p.m. Akasema sawa. Unaona?
Ni kumbe ni mwezi huu wa nne.
Si ni mwezi wa nne, si ndio hiyo unaona, si ni mwezi wa nne.
Ni mwezi huu. Nimeona twende nalo. Ni mwezi huu guys.
Yeah, hadi chat za WhatsApp niko nazo akinichat. Akinichat WhatsApp akikuja. Ati anakuja mwezi wa nne kunifungua, mamake amemwambia, kumbe mamake ndiye anamlazimishanga kuja nidinye. Juu mimi pia nampatianga mamake pressure.
So,
Namwambia wewe si bwana yangu, unashinda tu Janabi akomboka, Janabi akomboka, we unitombi. Sasa mama yake anamlazimishanga kumbe akuja nitombe.
Mama yake anahusika vipi na mitomba anasema?
Sasa alikuja na njia ati umeenda operation usitombwe na mtu mwingine, nitakuja kukudinya.
Ah, okay.
Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kona ndio watoto wako because hata hii TikTok niliona watu wanasema oh, Janabi wako watoto watatu. Hey, that you love watoto mazee.
I think niona hiyo content nilikuwa nafanya home, nilikuwa nafanya na hao watoto wa kina sister yangu.
Congrats to that.
Huyu mdogo ni wa huyu sister yangu. Alafu huyu mwingine ni sister, kuna sister yangu ananifuata. Huyu mrefu sasa. Alafu Petit ni wa Sis Janabi. Unajua huyu sister yangu anajiita Sis Janabi. Actually ukiangalia video zangu za kitambo tulikuwa tuna dance na huyu sister yangu na Sis Janabi na Petit. So being that hiyo content yangu na Petit ilishika, Ilibidi niwaache kidogo ni concentrate kwa Petit. So the introduction part was Bayo, yes my daughter. So at least I think hapo ndo watu waliget ati Bayo, yes my daughter, my daughter, my daughter. So wakadhani ni mtoto wangu. Actually hata kama
So leo umefunguka about the kid. So just continue to love the kid and Mrs. Janabi, because maybe hakuna uwezo ya kusupport the kid, just allow, just him, hata kama mnaingia aingia support the kid mkiendelea mbele. Aya, Mrs. Janabi, uko Kenya. Are you willing to take Janabi to your parents?
We are doing it, I think, on tulisema hii kitu kwa sababu niko hapa short time. So tulisema I'm coming here on either June ama July. Sasa hapo ndo we will visit both homes. Sahi haiwezekani, tuko na mambo mingi, we have to, kesho tunaenda mahali, mambo ni mengi na muda ndo mchache.
But
So hatufanyi sahi.
so mambo ni wengi. Janabi, hapa Nyanza ni karibu.
Yes brother.
Are you willing to take your wife asalimie wazazi?
Yeah. Oh, I think she has explained that being that akona nini kidogo, muda kidogo, unajua hata kesho hatutakuwa around mpaka then mpaka 30th. We won't be around us from tomorrow morning up to 30th.
So let me tell you, well, let me ask you one question. How do you proceed with marriage in the attorney on attorney process or process of marriage without you guys commit both parents?
We have done it. We have done paperwork, like now it's like tumefanya hiyo kitu ni kwa muda, si ati ni kitu. Sijui kama nyinyi watu mnajua ya, sijui kama mnajua marriage ya
Si ya leo, si ya jana. Yeah.
So the question is, so are you guys doing this without consulting the parents?
No, they are aware, both are aware.
They are aware, ni ile tu wanajua.
Hatutaki kufunguka hapa sana.
Yeah, sasa tukifunguka hapa watu wataanza mambo mingi, but
Kuna vitu private.
Oh, they are aware.
wanajua.
Okay. Okay, they are aware, lakini now you are not willing to take up because hamna time, si ndio?
Yeah, sahii hatuna time mali safi, but I'm coming.
Aya, Janabi, nani, Consultant, I have to ask you a question, one question. I don't know if you are willing to answer, it's okay. If you are not willing to answer, how old are you? Because people, the reason why I ask you how old are you, people think like wewe ni mama wa nani? Mama ya Janabi. Na mimi kuwaona ni kama age yako bado ina bado still running na ya Janabi. So watu wasiguess wewe ni mama ya Janabi. How old are you?
Okay, nimeambiwa hiyo ni private, but we are age, me and Janabi are age mates. Yes.
Nani amekufa kushinda mwenzake?
Of course me. Mimi ni mkubwa. Ni venye tu nakwanga mpetite mwili ndogo, otherwise I'm third floor. Mimi ni third floor.
Wewe ni third floor.
Lakini mi husema watu wengi wanajua age yangu hapa, si mi husema. I don't lie, but sasa siwezi waambia hapa hivi. Wanajua already, hata wanaweza weka kwa comment section.
Okay. Do you have kids? Do you have kids?
I have a daughter, yes.
One daughter.
Yes, one daughter.
That's nice. Hiyo ni ng'ombe kwetu, haina shida. So, hiyo ni ng'ombe Janabi. Hiyo ni ng'ombe mzuri, hiyo ni ng'ombe kama tano hivi, usije nini, hiyo ni ng'ombe kwetu. So Janabi, mila yetu, are you aware, Mrs.
Yes.
Janabi, are you aware mila yetu before process any marriage lazima upeleke ng'ombe ama wazazi wako wamekubali?
Like hapo sasa hapo pia ni private kidogo.
Aya, so nagia kwa question watu wanauliza niulize hapa, hata nimeona kwa WhatsApp yangu mtu ananiambia Mungu Desa ananiambia niulize swali lingine hapa, but it's good to answer.
Wambea.
It's good to answer. Kuna swali mtu anauliza hapa kwa comment section au wengine wanauliza hapa. Aya. I don't know how can I ask this. Mrs. Janabi,
Hata.
recently when you come to Kenya,
Yeah.
tulikuona na someone which is Jaka.
Yes.
Do you think you give your time, you give time the right time to, you give your time to heal first from
Yeah. Hakuna time ya mambo kuheal kama hiyo nini, hiyo mapenzi haikuwa, unaona? Na alafu haikuwa kwa sababu ya some stupid things. So unapea time nini? Ati time ya kuheal what?
So umejua
But some stupid things happened.
Uja take your time to heal. No, do you think this thing will disturb you?
Heal nini?
Mali safi. Siku hizi watu wapeani time ya kuheal. You heal with the next person. You move on. It's called moving on. Healing is for the sick people.
Otherwise ukiwa lonely unakuwa na stress mbaya sana.
Watu wagonjwa ndio wana heal.
Kwa sababu I tried myself, I tried so
A relationship ina fail, the next thing you pick the next person, you guys are moving on, building another home.
Next client.
There's no time to waste. Manze. Life is too short to be crying kwa kona ukingoja sijui mara relationship imefail. Just pick the next person and move on.
Aya. Okay. Janabi.
Yeah.
After some few days niliambiwa ulianza kuchat your missus right now ukiwa kwa ex yako. It is true or false?
Nini? Let me not explain myself much. I think ulikuja life yetu nikakwambia kitu, nikakuuliza kitu moja. Unajua hii wewe unafanya hii mambo na chai na bonga na Madiaba and Siet and what's happened. So kuna messages ulipewa. So before upewe kuna nini, kuna cases zingine mbili umewahi fail. Ya kwanza, wacha niongee tu hii ya pili. Hiyo ya Qatar ni achana nayo.
Ongea, ongea because people are judging you, eh?
Okay, ya kwanza kuna dem alikuja kwa bonga na Madiaba eti nili
Ameang ama mimi? Oh, thanks JB. Nani ameang? Ni yeye ndiye ameang. So atumie nini internet.
Chukua mabati 35 colored black na wakaenda. Na hizo mabati remember
No, Janabi, usi mind mabati is affordable. There are some things mimi naambia Janabi, there are some things that are not worth fighting for.
Yeah. But wacha nikwambie Big Daddy, I want to say this thing.
Usi nini, ngoja mali safi, usibishane na yeye.
Mapolisi wa Kenya mapolisi wait, kama we polisi, kama we polisi ulienda but let me say this, kama we ni polisi uli escort Cindy kuchukua mabati kwa kina Janabi, you are very stupid.
Wachana na yeye, wacha achukue mabati. Mabati is nothing.
Because who give you authority ya kwenda kuchukua hiyo mabati?
And we share And we share the amount.
And what is the case?
Tulishare amount. Pesa yangu nilikuwa napata Facebook. Nilimpea hata hiyo time tulikuwa tunaenda matanga ya sister yako, I'm sorry. Hiyo time tulikuwa tunaenda nini matanga ya sister yako, tulikuwa na King Master na Chicha. Aliniweka na pressure kwa gari. Unanitumia hiyo pesa ama because tulifaa kutoka kwako then tuende Kisumu tununue hizo mabati. Nilitoa pesa. So I'm very surprised, tulikuwa tumepeleka watoto huko KFC kukula. Then brother yangu ananipigia, Cindy amekuja kwetu na mapolisi saba including the OCS. Unaona, hata wamechukua bila hata wamechukua bila hata mimi sina shida. Yeah.
Ulikuwa mabati wapi Janabi? Mabati ilikuwa wapi?
Mabati ilikuwa kwa nyumba ya mamangu, tulinunua Kisumu.
Wakaingia mpaka wakatoa.
Wakatoa. So nikaambia tu madhe, jua madhe pia kuna pressure, so I never wanted to interfere much. So nikaambia brother ambia tu madhe akubali hizo mabati ziende.
That is bad. Do you think this guy hajaheal?
Mali safi, hata mimi nilinyang'anywa mattress ya si, wacha achukue nini, wacha achukue mabati zake.
I think labda aliona kisi moja pale, kisi moja safi pale airport, ndo sasa hiyo drama zikaanza. But me, I don't care.
Janabi.
What is mabati 50 ilikuwa pesa ngapi?
Janabi, listen.
Mabati 50 ilikuwa 1400 pa ninio na tulishare, that is around 50,000.
Janabi.
So sina shida, I don't regret. Mungu atanipea tu.
Bro, you wanna Okay, so and wacha nikwambie Mrs. Janabi. Me and you, you know very well Janabi ana nini? Ana yani ile ana place ya kuweka mkono sahihi. Unaelewa? Yani ana kasi ya nini na hawezi sinda kukuomba baby unisaidie hii, baby unisaidie. Are you willing to support this guy at least apate mahali anaweza hata yeye anaweza stand as a man?
Na mtanijaji and I don't care. Mnijaji, mi nawaambia kitu yenye ilikuwa. Na mbona sioni Boscan?
Live with guest. Ako na guest. Sasa mama, mimi mnijaji tu, mi I don't care. Mama Janabi alikuwa ananiambia Janabi akomboka na Coastal. Hata hiyo harusi ni fake. Si uliona Emi America alipost? Nikimwambia hata mama Janabi ameniambia hiyo harusi ni fake. Tulikuwa tunaongeanga na mama yake. Sasa mamake ananidanganya huku, kumbe na mimi sikuwa na think hivi. Mamake ananidanganya huku mpaka mamake anaongea na mama yangu venye nilikuja ushago. Ananiambia hao watoto wanajua kitu yenye wanafanya. Coastal ni pesa yake inakulwa, lakini mtoto wangu, yani mtoto wa mama Janabi ananipenda. Ameongea mpaka na baba yangu. Sasa mimi nikiona watu agreement is nini, nikiona Janabi ana kiss Coastal, nasema we, hii ndio agreement yenye tuliagree mwezi wa 8 tuende tujenge. Moderator, niangalilie comments please. Mi ukikuja hapa kuniandikia ujinga, si mmeanza. Acha sasa niongee. Hata ningeenda hata live nikichukua hiyo mabati. But sikuwa nataka kuingia live juu ya hizo sijui nini. Lakini ukiamua kuisema, acha tu niseme nimechukua sweat yangu. And I'm happy. I'm happy baby. I am so so happy. Nimechukua mabati yangu, ilikuwa sweat yangu. Ulitoa 4000 kwa hizo mabati. 4000. Na mama Janabi kumbe ananidanganya huku ati Janabi anafanya mboka, kumbe wako kwa love. Si aliniambia Janabi mpaka alisema hata wai karibisha huyo msichana kwake. Ananiambia. Alikuwa ananiambia sitawahi karibisha huyo mkale, sitawahi karibisha huyo mkale. Nyagem, we ndio nakuona, we ndio nakujua. Mama Janabi kumbe alikuwa ananidanganya, kumbe anakula huku na huku. Mpaka ananiambia hata namba ya huyo mtoto sina, namba ya Coastal Pam hana, na huwezi hata tafuta. Sasa mi leo nimeona vitu zikachange. Nimeamua kuchukua vitu zangu. Kila mtu aanze from zero baby. Start from zero venye tulistart na yeye. Msiniambie kitu, kwani mabati ziliandikwa jina yako? Ati pesa nilitoa Facebook. Siku ya kwanza yenye ulitoa pesa Facebook ulinunua nayo unga hadi watu waliona. Pesa gani ulinipatia? Ati unapigia polisi ati wasichukue hizo vitu zangu. Vitu zako did you sweat for them? Kumbe mama yako ananidanganya huku na we pia unanidanganya. Boscan si ni co-host. Ah, ndio huyo.
Kitu, unaona?
Hi lawyer.
Hey, mbona umefunga invitation una wazimu na kimewaka.
Sijafunga, ni kama labda nilifunga kitambo but bado iko.
Congratulations, umefanya kazi nzuri. Na mbona ulinificha?
Thank you lawyer.
Na mbona hukuniambia?
Unajua nikikuambia labda unaweza fungua live na sikuwa nataka mtu wa TikTok yeyote ajue. Unajua mi nikifanyanga mambo zangu za kisiri hata kununua gari utashtuka tu congratulations Cindy amebuy gari guy. Hivyo ndio nafanyanga but nikitaka kufanya kitu serious I just do it chini ya maji. Juu niliambia tu beste mmoja hivi na Janabi aliingia live na akamwandikia Cindy ameendea mabati. Sasa sijui kama yeye ndiye alienda na Sudo akasema hataki mambo za nini? Hataki mambo za Cindy, yes yeye anataka kufocus na huyu msichana. Sasa wacha nifunguke hapa, ni kufunguka sasa, si ndio?
Ehe, ilikuwaje?
Funguka client. Kwa nini nimechukua mabati? Nilikuwa naongea na mama Janabi. Every step nilikuwa naongea na yeye from the first day hata tukiachana na Janabi. Akaniambia Cindy, Janabi ametoka lakini kuna
Umeanguka. Mtume wanakuroga Cindy, wanakuroga.
Nitawaletea hizo voice ati Cindy, Janabi hakupendi juu siku yenye Janabi alikuja before his birthday. Nilikuwa na mrekod akinidinya akanipata kama na mrekod hiyo siku ya nini. Yani Janabi unaona venye unaruka hivi au kunitomba venye utaruka huyo Coastal uko naye.
Ala.
Venye sahi unaniruka ati nilete na ulicreate mpaka namba ya Airtel ndio hii hapa. Janabi tu alicreate Airtel number akasema haezi ni text na namba ya Safaricom.
Ati nitakuja kumwanika. Aka create namba yenye mimi na yeye ndio tuna chat. Naweza hata uonyesha.
Yaani ni private between you and
Alafu saa hii anasema si alete mpaka hiyo namba. Ile siku yenye alikuwa anawaambia sitawahi rudi kwa Cindy, si alikuwa ananidinya chini ya maji.
Kwa Cindy.
At the end of the day si waliona. Mimi ndio muongo, si ndio? Mama yako alikuwa ananiongelesha kila siku, ananiambia yeye na Coastal wanafanya content, wacha tu mtoto wangu apate iPhone 17. Mama Janabi ameniambia mpaka hii, wacha mtoto wangu apate hiyo iPhone 17, apate pesa, mkuje mjenge mwezi wa 8.
Maiye.
Nikamwambia madhe, kama nakuambia ni content, wacha akule pesa ya nani ya Coastal. Nilimwambia mpaka Janabi, usipoweka 200,000 sitawahi rudiana na wewe. Mpaka kaniambia mam, nitaweka siku before his birthday. Ndio hizi message before ni proceed.
Emu
Ati alete hiyo namba.
Kumbe mambo ni mazito namna hii.
Ati nilikuwa na chat na brother yangu.
Wewe usije
Mimi nilijua hadi ni mboka anakula pesa za Coastal. Hadi mama yake mwenyewe alisema. Nifanye aje? Ni reduce light.
Reduce kidogo. Guys, kama nyinyi ni mahaters wa Cindy msije mkaandika hapa, nitawablock one by one. Sawa?
Thank you, lawyer. Sahi mimi wananiongelea nikifungua live mi ni mbaya.
Umefanya vizuri kuchukua jasho lako. Mabati ni ya kwako Cindy, wasikupange. Nipeleke na mtaratara.
Si mnaona venye alikuwa ananiambia nakuja hapo saa 7. Saa 7 ya usiku.
Nisomee vizuri, sogeza mbele tupeleke ehe. Tusomee, wewe ndio mliongea.
Alikuwa ananiambia anakuja, unaona? Na Come 1 PM.
Naona.
Hii tuliongea kitambo, ananiambia nipigie, mimi ni bwanako. Na nini alikuwa ananipigia na Airtel. Hii namba alinicreatia. Alicreate namba ya Airtel kufungua nayo account. Akaniambia nipigie juu mi nilikuwa nadhani ni TikTokers. Akaniambia nipigie ni bwana wako na Kijaluo. Aya, sasa hiyo namba tulikuwa tuna chat nao WhatsApp. Akaniambia nakuja 10 PM. Akasema sawa. Unaona?
Ni kumbe ni mwezi huu wa nne.
Si ni mwezi wa nne?
Ni mwezi huu.
Si ndio hiyo unaona? Si ni mwezi wa nne?
Nimeona, twende nalo. Ni mwezi huu, guys.
Yeah, hadi chat za WhatsApp niko nazo akinichat. Akinichat WhatsApp akikuja. Ati anakuja mwezi wa nne kunifungua, mamake amemwambia, kumbe mamake ndiye anamlazimishanga kuja nidinye. Juu mimi pia nampatianga mamake pressure. Namwambia wewe si bwana yangu, unashinda tu Janabi akomboka, Janabi akomboka, we unitombi. Sasa mama yake anamlazimishanga kumbe akuja nitombe.
Mama yake anahusika vipi na mitomba?
Sasa alikuja na njia ati umeenda operation usitombwe na mtu mwingine, nitakuja kukudinya.
Ah, okay.
Guys, hii namba mnaweza piga. Hii ni namba ya Janabi ya Airtel hadi iko WhatsApp. Iko WhatsApp, niko nao WhatsApp.
Sasa ilikuwaje wewe ukaenda kufuata mabati sasa? Ila kuwaje kuwaje? Sababu jana nilikuuliza kuhusu mabati yako, ukasema oh, ukiyachukua yanalana, nikakwambia hapana, ni jasho lako, yachukue utoe hata sadaka kwa kanisa. So ilikuwaje kuwaje ukatuma polisi saba?
Unaona hata hizi chat za WhatsApp. Hii ni hiyo namba, ni namba yake ya Airtel. Hii ya 09, namba yake ya Airtel. Unaona tulikuwa tunaongea lini? Hii mwezi tu. Mwezi wa tatu. Anasema anaingia live na jamaa mwingine tukiachana. Mnaweza screenshot muende msome baadaye.
Hey.
Ati unaona huyo jamaa mwenye ameweka nini?
Soma.
Huyo mwenye guys aliniintroduce jana kwa mamake. Ati mbona unakohost huyo mwanaume? Kumbe ako na wivu nikikohost mwanaume mwingine. Sasa huyu mwanaume sasa anaambia Coastal ati vitu yenye nilikuwa hii ni Janabi alicreate mpaka namba asiwahi ni chat. Hadi si ndio hii alini video call hiyo siku nikiwa Mombasa. Hii real namba yake sasa. Alini video call nikiwa Mombasa. Hiyo siku yenye nimeenda airport. Acha nionyeshe.
Ala. Kwa hiyo umesema kwamba hii harusi ni content, ndio ulivyosema?
Sasa mamake ndio alikuwa ananiambia harusi ni content. Harusi ni content. Mimi nitulie, Janabi apate iPhone 17 na Janabi apate pesa ya kujenga. Ati mkale hakuna mali anaweza enda nao. Mamake ananiambia Janabi na huyo mkale akifika tu kwa nini atatoka hata atakaribisha huyo mwanamke. Ati ajui huyo mwanamke mi ndiye ananijua peke yangu. Sasa mi nitulie tu, Janabi akule pesa, mwezi wa 8 tuende tufanye nini? Tuende tujenge.
Wait.
Kwa nini watu walikuwa wanasema ni mboka? Mpaka lawyer ukiniambia mambo ya mabati nilikuwa nimetulia.
Subiri hapo hapo, hatujafika kwenye mabati. Swali langu ni hili hapa. Mama yake ni age gani mpaka anajua mambo ya kukulana, yani ya mtu kuscam mtu, yani subiri kidogo aibe apate hizo pesa atarudi kwako na wewe akishindwa kukudinya.
Niko na voice, mama yake alikuwa na record kila kitu, nitawa nini?
Si uniwekee, niwekee.
Ama ni Aya, acha ni nini nikuje na hii simu, niingie live na hii simu ingine. Voice ziko kwa hii simu. Venye mamake alikuwa ananiambia hiyo ni mboka, hiyo ni mboka.
Tuweke tusikilize. Watu wanataka kusikia wajue kwamba ni ukweli.
Tulikuwa tunaongea, nilikuwa na record kila kitu.
Wawekee.
Na moderator, mtu akiniletea ujinga just block. We kama hutaki sikia chai enda.
By the way, hamtomtukana Cindy hapa.
Please. Kama tu hutaki kusikia chai just go.
Tusikilize, hatukuwepo, hata tusikilize chai jirani. Nilishawaambia msiweke vitu kwa roho. Cindy ndo alikuwa kwa hiyo ndoa.
Mimi sio hapa kumharibia. Mbona naingia live akiambia watu ati nataka nimechukua mabati na sijaleta online.
Ehe. Anapigiwa. Majirani. Mambo ya
Pigiwi na nini na hotspot. Na Ama ninunue tu data na.
Okay. Nunua data.
Hii simu ingine.
Nataka kusikiliza kwamba how come mama yake Janabi kwa mdomo wake mwenyewe, kwa sauti yake mwenyewe anasema kwamba nataka kusikiliza na majirani wote hapa.
Ehe.
This is too much information. Ina maana mama anajua mambo ya mboka. How?
Eh, si anajua. Unadhani ajui?
Ina maana ni mtoto wa town. Ni vile amezeekea ushago but ni mtu wa town huyu. Anajuaje kwamba kuna mambo ya kukulana? Ni ngoja ni amnyonye yule, akisha mnyonye atakuja kwako.
Eh, ati tutakuja tujenge mwezi wa 8. Acha ni buy data ni sweep kwa hii nini.
Eh, sweep.
Mamake aliniambia mpaka Coastal akienda kwao hata wai mkaribisha hivi. Ati aongeangi hata na huyo. Leo Coastal anasema mama Janabi anaongeanga na yeye. Sasa si mimi ndio nachezewa. Nani anachezewa kwa hii game?
Ni wewe unachezwa.
Eh, madhe anakula huku na huku.
Eh, mama ni mtoto wa town. Jirani.
Hebu acha nipigie moderator wangu wa kuja.
Mama ni mtoto wa town.
Mi sina wivu. Wao ndio wametaja jina yangu kwenye sikuwa. Si nilikuwa na watch hiyo live. Wakataja jina yangu, I was not there. Mbona wanitaje? Mi unitaje ndio ujue mi ni nani.
We, ni mbaya.
Wenye wataelewa Kijaluo wataelewa. Acha ni sweep. I want to sweep this nini.
Eh, sweep tunataka tusikilize ndugu jamaa na marafiki mliopo hapa. Tujue namna mama yake Janabi ni mtoto wa town.
Mimi wamenitaja kwa hiyo interview.
Anakula kote kote.
Kwa nini wani mention? Kwa nini wani mention?
Utafika huko.
Alafu Cindy akiongea, Cindy ni bitter. Cindy sijui what. Nimechukua mabati yangu ni sweat yangu Owada. Siku moja nitajengea nao JJ.
Okay, tusubiri guys, tusubiri evidence kidogo. Mimi hata nisikize Shosho akizungumza. Then tunakuja kwa mas, tunakuja hapa kwenye mabati namna alivyochukuliwa na polisi saba.
Thank you.
Kwenye mabati pia umefanya poa.
Na watu wa village wote wakiwatch.
Eh, aibu.
Eh, villagers sasa wanaongea.
Ulienda na gari yako?
I wanted that. Eh, nimeenda na gari yangu na ingine ya kubeba. Wewe mimi unanijua kweli? Lawyer ko wapi sasa? Ndio hiyo nimenini.
Walipendana, walikuwa wakilala wote, wanajuana, hatukuwepo. Mambo ya kumwambia move on si namna gani, wachana, tulia, kunywa chai tukiendaga jirani. Thank you. Haya.
Dong wuon nyithinde, dong en gi nyithindo adek.
Eh?
Ati kaka?
Kaka unaona mimi napenda nitiere ng'awi.
Onge ng'a owinjo.
Eh?
Onge ng'a owinjo. Ne wan ma kode, donge wawuoyo kode WhatsApp. Kaka winjo ka nani, kaka
Kwa kwani wewe yule mang'eny ma winjo ka wacho.
En kata kwa yanyore made, wagola gola. Ameshaoa.
Sijaoa.
Cindy Boy, kuna vitu narusha na we pia.
Ah, ni records nyingi.
Kiujumla we ni Diana Rose wa kike wa Kenya.
King akaulizwa
Ah, huyo ni mngode.
Hapana, hapana. We lawyer. Acha ni mute.
Majirani, mambo ni mengi TikTok, masani machache. Sitaki kuongea sana nisiharibu. Mimi najua mimi hakuna sauti za watu ambao wa TikTok, mimi mtu akiongea naisikia najua. Ila tusitaji guys, tu focus na chai ilituleta leo hapa. Cindy kiboko yao bwana. Cindy alijipanga kimaisha. Na watu wangu wanasema Cindy, unapochezesha hiyo recording, chezesha kidogo ukiwatafsiria, ukiwapa translator vizuri. Translation kitu itoke vizuri tukusikilize. Tunakusubiri.
Chako chako biro aneno gigi ok igolo gini chango. En gima chalni oneno owinjo wach moro mok odonjo e chunye maber koro oluongo nyaka wuon gi mothogo oluongo nyaka nyithindgi nyaka min gi ma kapo ni ng'ato koro dwa chako ayany to chako achaka ayany noyanya gi minwa gi nyithindwa gi babwa manothono.
Ehe. Cindy hapo ni kama kwenye recording na pia na mimi ulinisengenya. Mbona kuna mahali unarukaruka? Na tutranslate hii mambo. Kuna vitu vingine unasikiliza, vingine unakatisha kidogo unatumute. Na hapo kwa muni hapo. Mbona mrekodi lakini Cindy le client wangu natafuta maneno. Kwa mrekodi mungonest. Anyway. Tusubiri tu. Mambo ni mengi. Kazi yetu si ni kunywa chai, maisha yanaendelea. BK pandisha translator.
Kuna mtu, kuna sister yake anitext WhatsApp ati ni stop.
Cindy hapana na wewe ustop vipi? Tushasikia sauti ya mama. Ustop kitu gani ikiwa wewe ndio umesema kwamba umekutaja huko? Ina maana kwa hizi recording nyingi uliokuwa nazo tuna majina mengi yaliyopo humo ndani. Hata mimi ulinisengenya. Haya. Nikutoe kwa hiyo ngori.
Mimi sijawahi kukusengenya lawyer.
Una uhakika?
Ah, sijawahi kukusengenya huko. Huko hata madhea kujui.
So ina maana hizo recording ni nyingi as you say. Anyway, tutoke huko. Nikuulize, mabati ulikuwaje kwaje ukapata nguvu za kupata mabati na ilikuwa when?
Nguvu za kupata mabati hata imenikuta leo.
Baada ya kukuambia jana ulienda leo?
Eti?
Ulienda leo kufuata, ni leo umeenda au ni jana?
Si hata sijatoka, si bado niko Kisumu. Si niko kwa hoteli.
Ala, ilikuwaje kuwaje sasa?
Sasa mimi venye madhe aliniambia sijui ni mboka.
Haya tuone, tuna join.
Ati anatengeneza na pesa na Coastal.
Nataka kucheza
Mi pia nilidhani ni Coastal anampea pesa. Mi sikuwa najua ni serious serious, ati serious wako in relationship. So mi leo kuona Jana ndiye aliingia live akasema naweza enda ati najilazimisha kwao, natumia mama yake pesa, mama yake niko na hiyo record ati nilipeleka kwa polisi. Alisema yeye ana shida na mimi, niache kujilazimisha kwangu kumtumia mamake pesa. Naweza enda nichukue vitu zangu for peace. Naweza kukuchezea hiyo record.
Hiyo iweke.
Niache niweke. Alisema niende nichukue kama hizo vitu zinaweza leta shida, niende nichukue hizo mabati zake.
Weka tusikie, kwa sababu Janabi analalamika kwamba mabati ni ya kwako na yeye mlichangia.
Haya, sikia.
Whatever what I will always respect her. Na sitakangi hata mtu amtaje akiwa nikiwa life yangu. Juu nimekubali alinitoa ushago.
Ya, alisema.
That's why I'm always trying to avoid. Actually mnaonanga tangu nitoke kwa Cindy sijawahi muaddress. So sasa hii ameanza mara mabati, mara ameweka stima kwetu. Yaani stima ile ya Ruto ya free. Yaani ni free, unawekewa free then unalipa kwa token. Asema ameweka stima. So kama unataka kuwa na amani, sawa, nimekubali, enda uchukue kila kitu yenye ulipeleka kwetu. Mimi sina shida.
Umesikia?
Always respect.
Alisema niende nichukue vitu zenye nilipeleka kwao. Sasa mbona na complain guys?
But client, Nikwambie ukweli.
Why is it?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, bado unampenda Janabi pia.
Hapana, mi simpendi lawyer.
Nikwambie reason why.
Hii si ya sahi. Hii si ya sahi.
Wait, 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 wait.
Can share guys, 9 hours ago.
Whatever what I
Hii ni ya 9 hours ago. Watu wanasema ati ni ya saa hii. Hii si ya saa hii. Unaona 12 hours ago. 12 hours ago alisema jana. Ni venye huyo wenye wana comment. Unaona ni 12 hours alisema jana. Sasa mimi venye nilikutana na recordings nikasema ah, labda hataki nini? Hataki vitu zangu kwao niende nichukue, yeye hana shida. Sasa mi pia nimechukua hiyo recording nikaenda nao kwa police station, nikaandika statement, nikaonyesha M-Pesa, mamake alikuwa na receipt. Unaona?
But swali langu kwako Cindy ni hili.
Mamake alikuwa
Unajua siku zote milo yako nimenyooka, siwagi upande wa mtu aina yoyote, as long as kuna ukweli. Ni ukweli
Hatukushare, pesa ilikuwa yangu, pesa ilikuwa yangu. Mimi nilikuwa naamka asubuhi na roll down na nini pesa. Pesa ilikuwa yangu. It was my money guys.
Yeye yeah, amesema kwamba alichangia, yani alichukua nusu na ule kachukua nusu.
Alitoa 4000, 4000. Na mabati ni za mabati ni za
Oh my God. Thank you my darling. Thank you so much my darling. God bless you. But Cindy, kwa nini haya mambo yote yanajitokeza siku ambao wameonekana kwa kamera kwa pamoja?
Siku gani eti?
Kwa nini haya mambo yote? Kwa sababu ukiangalia Janabi na huyo demu wanapendana, na kweli jana tulikuambia ukachukue mabati yako.
Wanapendana, wanapendana.
Yes.
Na mama yake ananiambia ni mboka. Sasa unajua mi na believe madhe.
Ah. So ina maana hapa hata wewe, ina maana all along ulikuwa unajua kwamba ni mboka kwa sababu Madhendo alikuambia hivyo.
Madhe ndiye alikuwa ananiambia kijana wake anatafuta pesa, mi nishanunua mabati, ningoje kijana yake atafute pesa kwa wamama aweke, tuende tujenge mwezi wa 8. Sasa mi nikatulia, ah, Janabi anatafuta pesa.
Hapo Subiri kwanza. Sama, tunaongea tu, tusiongee tu kuharibiana majina, tunaongea tu ukweli, si ndio? Una recording ambayo mama Janabi anaongea hiyo maneno au labda unaongea hivyo ili mwanamke aje kumwacha Janabi?
Ah, mwanamke hawezi muacha. Hata juzi venye wanapendana waezi achana. They love the and hiyo harusi hata sikuwa naongelelea lawyer. Niliwaambia I wish them good luck. Nilisema ama sikusema? Yeah.
Uliwatakia mazuri, nakumbuka uliwatakia mazuri.
Yeah, niliwatakia mazuri. Sasa juu nilijua ni mboka. Nilikuwa ni mboka. Sasa leo
Basi mama nawapiganisha basi. Huyo mama nawapiganishe. Mama sio muwazi.
Mimi nilikuwa natumia mpaka mamake pesa, hadi leo mamake amelia hivi mbele ya polisi. Akaniambia niende nijilazimishe, ati nikuwe nikiendanga kwa kina Janabi kukaa, ati nikae by force. Nikaambia mama yake nikae hapa by force, Nikitumia Lavi pesa anunue nao vitabu, Janabi anasema najilazimisha. Sasa nikikuja kuishi hapa, si atakuwa ananitusi?
Ala.
Eh, ananiambia tu niachane na hiyo mambo, niambie au polisi waende, ati nikue nikiendanga huko.
Do you have, watu wanauliza, do you have that audio? Uko nayo kweli?
Ya audio ziko hapa mingi sana, ni venye sister yake huyo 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 tu.
Anyway, Cindy, kuhusu mabati yako, kwani ulienda na polisi kwanza? Kwani usingeenda? Kwani polisi yani mpaka nasikia usha
Ningeenda peke yangu, ningeenda peke yangu. Unaona, ningeenda peke yangu. Unajua watu wa boma wanaweza kuua, ni ukweli ama ni uongo? Umeenda kwa wenyewe, wao ndio wako na nini, rishiti yako. Sasa uende tu, unaenda kuchukua mabati, si unaweza hata pigwa mawe. Sasa mimi nilisema tu nifuatilie sheria.
Ulikuwa na risiti ya mabati wewe mwenyewe?
Mamake amekatalia mpaka saa hii, ndio imeniweka Kisumu. Tulinunua mabati, mimi nililipa mabati nikiwa Nairobi. Na nililipa through till mpaka hao wakaniuliza tuweke jina gani, Cynthia Yusi. Sasa mwenye alipeleka mabati ameniambia alipatia mama Janabi nini receipt. Sasa nikiuliza madhe receipt iko wapi, ati sikupewa receipt na warranty. Sasa kuna kuanga na copy. Hiyo ndio kesho tunaenda kuchukua kwa kwenye tulinunua.
Kwa hiyo mbona umesema mama yake amekatalia? Ni kwamba mabati hujafanikiwa kuondoka nayo?
Nimeondoka nazo. We unanijua kweli? Mi najua mambo za serikali. Eh, nimeondoka nazo, si nimeonyesha M-Pesa statement. Venye nililipa hiyo mabati nikawaonyesha. Waka nini?
Je, na Janabi anavyolalamika kwamba hiyo ni alitoa pesa nusu na wewe ukatoa pesa nusu.
Alitoa 4000.
Oh.
Alitoa 4000, 4000 na mi nimetoa 51,000. Hizo mabati ni 50, ni 52K, I mean 52,000.
Oh, okay, hapo nimekuelewa sasa. Kwa hiyo pesa yake ni vipi? Akiitaka pia unaweza ukamrejeshea?
Alienda na nguo zenye nilimnunulia.
Si utanimaliza.
Nguo yenye aliendea huyo dem airport, si ni mimi ndio nilinunua. Na stima ilikuja na sasa kuna kitu inaitwa labor wiring. Hiyo ndio nililipanga.
Kwa hiyo na stima unaenda kukata hapo.
Ah, ah, siwezi kata.
Ukati stima. Huyu ndo Cindy. Mimi nimependa isiwe tu kuharibia, but nimependa kwamba kama mwanamke ambaye umesweat jasho lako.
Mimi Niliwaacha na amani. Hata venye nilikuwa nakula kuku nilikuwa tu nimechill. Hadi hiyo mabati nilishachukua. Watu si walikuwa wanani watch live huko nikikula kuku. Nilitaja mambo ni mabati na anything. Nilinyamaza tu juu najua nilishachukua. Yeye ndiye ameingia live akaanza kunitaja. Mi nikiongea watu wana nini?
So do you think pia anaweza kuwa amezungumza mambo ya mabati kwenye mambo yake ya ndoa kutafuta sympathy ili achangiwe?
Achangiwe na kuna dema kuna pesa.
Una uhakika kama demu ana pesa si angekataa sichangiwe, kwa sababu watu walitaka kupini namba achangiwe. So it means na Janabi pia, ngoja tuongee mambo tuyaongee vizuri. Janabi pia haiwezekani tuna focus na mambo ya ndoa yako, tunafuatilia, unaleta mambo ya mabati humo humo ndani na ukujua na unajua demu wako ana pesa.
Anajua hiyo mabati nilichukua mpaka polisi akampigia simu. Akasema uliambia Cindy akuje chukue mabati, akaruka. Nikaweka record hiyo yenye alikuwa naongea. Sasa polisi anauliza huyu ni wewe ama huyu ni nani? Si huyu ni wewe unasema msichana chukue tu mabati. Sasa hiyo record ndio imemshika hiyo tu.
So mwisho wako na Janabi ni nini mpaka sasa?
Mwisho wetu tumewachana.
Hii harusi kweli, si nikikuangalia, tuseme tu ukweli.
Ni mimi nachokiona, hata wewe mwenyewe hukuamini kwamba huyu demu na Janabi wataonana. Wewe na Janabi bado unampenda kwa umbali.
Hapana, hakuna mapenzi lawyer. Lawyer, ilifika mahali mpaka huyo mwanaume anatusi mamangu.
Eh?
Na mama yake nikimpigia hivi ananiambia alikuwa amelewa, sijui nini. Ah, nasema tu labda ni pombe. Tena ya pili akaingia live anasema mama yangu anakimbizwa na mashetani, hiyo nyumba yenye nimejenga lali na amani.
Eh?
Na Kijaluo hapo tukiwa platform ilikuwa ya mali safi. Alisema mama yangu anakimbizwa na nasema every time tukikosana lazima tu useme mama yangu. Mambo ya stima ilikuwa hivi. Mambo ya stima ilikuwa hivi. Jana alitaja live ati kama niko na pesa ya ukweli niweke stima kwetu. Unajua venye huyo mwanaume anarushanga maneno. Nikamsema si hata mimi nililipa leba ya kwenyu ya kuweka stima. Si mimi ndio niliweka stima kwenyu. Ndio akasema vitu zenye nili nini niende hata nikate hizo stima nichukue kila kitu. Boscan sweat yangu nasema hizo mabati nimeweka kwa rafiki yangu ziko sawa, nitatafuta shamba mahali niongeze kidogo nijenge. Yeah.
But kuchukua kila ulikichukua cha kwako umefanya vizuri. But guys, so sorry. Ni Malisafi ameuliza kuhusu mambo ya mabati au hiyo hii story ameileta Janabi peke yake?
Uliza watu. Juu nilikuwa kwa hiyo live.
Ameulizwa au Malisafi ndo amemuuliza au ameongea tu from nowhere? Wanasema Janabi ndo ameleta hiyo story.
Si unaona nimemchokoza lawyer.
Yeye ndo ameanza basi.
Nikiongea hiyo ndio ameanza. Alafu nikiongea mimi sija heal, sijui sijafanya nini. Kama nataka sympathy na hiyo mabati, msichana wake atambaia. Kwani mabati ni pesa ngapi? Yeye ndiye alianza. Mali safi hakujua hiyo mambo. Yeye ndiye ameanza. Ati Cindy ameenda kwetu na polisi sijui ngapi, amechukua mabati. Yeah. Mi sijamtaja leo, sijataja huyo mwanaume. Hadi au makarau ameniambia usiingie online, hatutaki kuonekana online. Nikafanya hivyo vitu chini ya maji nikamalizana nayo.
O, hawakutaka uende huko ukiwa uko live watu waone.
Yeah.
Sasa kosa la Cindy liko wapi guys? Mnyambo mliopo hapa. Mnahisi kosa la Cindy liko wapi? Kwa sababu mkimwambia a move on, nataka mniambie kama Janabi ndo ameanza, mniambie tatizo liko wapi?
Thank you.
Tuna correct, yani ni ukweli mtupu. Nataka kujua.
Si Janabi ndio amenianza. Hii leo hii nishaimtaja.
Aliulizwa.
Sijamtaja? Mi sijataja huyo mwanaume ameingia, badala waendelee na interview yao, yeye anaingia na niskata jina huko.
Aiye. Wanasema aliulizwa. Mbona comment section mnakuwa muelewi? Amueleweki.
Hakuulizwa mambo ya mabati. Mambo ya mabati yeye ndiye ameanza peke yake.
By the way, mambo ya mabati ni siri kwa sababu kama wewe ndio umeenda polisi, umechukua polisi ukaenda kwao, ina maana anatakiwa kujua ni nani? Ni Janabi peke yake. Malisafi hajui hiyo story, ni ya chini ya maji.
Hakuna mtu alijua.
Wanasema
Hakuulizwa Queen, nilikuwa hapo. Kwa nini nimefungua live? Mi si wazimu. Mi si wazimu.
Oh, aliulizwa kuhusu mapenzi yako na wewe ndo akaingiza na mabati humo ndani.
Yeah.
Unasema hakuulizwa. Wengine comment section mnatuchanganyaga mpaka tunachanganyikiwa.
Mali safi hakujua mambo ya mabati kabisa.
Asingejua kwa sababu ni siri. Hata wewe mwenyewe hukuniambia Cindy, unajua.
Leo najua vitu zangu ni private, zingine serious kama kuenda kwa polisi hiyo chap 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 chap. Nasema Mungu, if you want to be success in your life with your things, think serious. Unataka kujenga hata mambo ya hiyo mabati sikuwahi taja kwa hii. Yeye ndiye alilewa akaenda akaambia kina Nyakwar tumenunua mabati. Mi hadi hiyo mambo ya mabati sijaitoa.
Okay, Cindy, kwa upande wako wewe Unahisi labda ulichezwa na mama, unahisi mama yake Janabi ndo aliwacheza, alikucheza wewe?
Lawyer, nimechukua mabati yangu. I am so happy. Hivyo tu.
Na mbao na misumari?
Hatukuwa tumenunua mbao na msumari.
Ni mabati tu, na ulikuwa umepanga, tulipata voice note kwa Pretty Woman kwa inbox. Jennifer alianika eti mnatakiwa kumaliza nyumba mwezi wa nne. Ni mabati tu. But amefanya poa kwa kichukua cha kwake.
Yeah. Mi hata ingekuwa nyumba ningekuwa wazimu. Nakwambia ningebomoa hiyo nyumba. Mimi
Eh?
Lawyer, ningebomoa hiyo nyumba, ningeita watu wote na mapolisi wabomoe. Waanze afresh. Venye tulianza. Let them start afresh. Huu mwanaume acha hata ni kublock. We ni broke man. Hadi wacha niwaambie, hadi View Chieng anasema tuende lunch.
View Cheng tena.
Eh, ati ex ya Coastal, ati mimi nilipishe. Nakwambia mi nime move on. Siwezi enda siwezi enda lunch na Vi.
Wait, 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 wait. Wait, sasa ndo nimeelewa. Wait, wait. Huyo View Cheng ni ule aliandikwa ameolewa na bibi wa majuu ambaye mwisho wa siku wakagundua chini ya mattress kuna chawa. Na baadaye huyo bibi akaondoka.
Sawa tena.
Ni rafiki ya kina Kolo. Bibi alitoroka kuna chawa. Ndio huyo.
Ah, sio huyu.
Weka na pua kubwa.
Haya kidogo.
Kama ni huyo hakuna ndoa hapo. Ni content inaendelea. But inaseme chai ambayo ilinifikia chini ya maji ilikuwa ni kwamba huyo kumanyina wallahi billahi majirani basi hata huyo demu anapenda fame by the way, kama ndo huyo, hata huyo demu pia anapenda kutrend out. Toka sui majuu akaja akafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa na huyo jamaa, guess what? Kilichofanyika ni kitu gani? Eti kidogo kidogo tunasikia eti mwanaume hamridhishi kitandani, eti mkojo hautoki, mavi yananuka. Ah, Cindy, eti mkojo hautoki. Baadaye kidogo tunakuja, mimi nilitoa mpaka hiyo mattress nilionyeshwa, nililetewa, nikaona mattress na subiri kidogo nimalize kurant.
Na unajua
Wewe ndo umeingia kidogo kidogo, nafunguliwa mattress inatoa mvinyo, nzi zinaruka, nzi zinaruka. Mwanamke anakuambia kulikuwa kuna nuka, ni balaa, akatoroka. Wakina King Master ni marafiki wa kina King Master, akina Kolo huyo jamaa. Yes, kama ndo huyo basi kwisha habari. Hata hii ndoa kuna mushkila kidogo, kuna mushkila kidogo hapa, kuna matatizo. Kama si yeye ni it's okay, kama ni yeye si ndemu, niwekee picha huyo jamaa, mbona mzungumzia?
Kwani hujui Vi alikuwa ananiambia tuende lunch leo ama ni content? I don't know.
Nionyeshe hiyo picha.
Huyu.
Eh, si ndio huyo mimi nazungumzia, ndo huyu, ndo huyu,
Amefanya nini?
Ndo huyo, si huyo ambaye nawapia story. Olundi ndo huyo huyo unamwona hapo, emu waweke vizuri, ndo huyo rafiki ya King Master na Kolo. Ah,
Kesho tuende lunch.
So pia na wewe, kwa hiyo kwa kuwa wewe ulikuwa ex ya huyo aitwaye Janabi, so huyo VXXN si Vixen huyo anataka kukutumia na wewe kwa njia ya kumuumiza nani? Huyo demu wa Janabi.
Eh, ndio mi siwezi fanya hizo ujinga. Mi sahii I want to focus kutafuta pesa. Mimi siwezi fanya hiyo ujinga, imagine.
Wa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.